6 months were not only about the vision of 3P in Africa, it was about my own personal vision and what I wanted to see in specific areas of development.
Na
Same time, I believe we have seen much more clearly what Africans need and want to hear so that they will break through and have a great life.
Na kweli nilifurahia sana kwa kuona mioyo ya Afrika walikaribisha mafundisho haya, na kweli tutakwenda kuwasikiliza na kuona nini kabisa ambao wamejifunza kupitia haya.
Some of the breakthroughs was I wanted to deal with the indigenous feeling of Africans being Africans.
Na hakuna kitu kinanifurahisha sana kwa kuona mioyo ambao wanayo watu wa Afrika, na kwangu mimi napenda watu wa Afrika waendelee kujisikia kama wao ni wa Afrika vile vile.
I saw that the pastors are the voices of the people and that David had brought about 12 pastors who wanted training, and that was important to see.
Nakumbuka kuna wakati tulijaribu na David ya kwamba tuongee na wachungaji au mapasta, na tayari mapasta 12 waliitika na wakakuja kuungana pamoja na sisi.
And the pastors kept mentioning that the biggest social problem is alcohol, but they were afraid to talk about alcohol healing.
Na nimeona ya kwamba wapasteri wana changamoto kubwa, kwa sababu watu wao wengi wana tatizo la ulevi, lakini wachungaji wengi huwa wanasikia woga kuongea juu ya ulevi katika utumishi wao.
And Harry wanted very much to teach alcohol healing.
Na mimi Harry, hakuna kitu napenda sana kufundisha kama vile uponyaji wa kutoka katika ulevi wa pombe.
But perhaps the biggest development was David himself, where he was on the ground and with all his heart and all his wisdom, he was able to create wonderful, wonderful organization, translating for Harry and becoming a teacher more and more in each class, where he and Janvier and other pastors were teaching, not only just coming as students, contributing in the African way.
Na hiyo yote iliendelea kwa sababu ya msaada wa David, kwa sababu alikuwa anaorganize ma group, ana interprete kuma mikutano, na vile vile Janvier naye akaingiza nguvu yake, na vitu vyote vilitembea vizuri, kwa sababu kwa nguvu yangu mimi peke yangu singeweza pasipo hawa watu kutoka huko ambao walisaidiana na mimi.
And of course, with the love that we all had in our heart, we all experienced the spiritual gift given to us by God.
Na sasa kwa sababu sisi sote tulifungua mioyo yetu kwa upendo na tumejisikia ya kwamba tumebarikiwa na zawadi kubwa kutoka kwa Mungu.
So I want the people who have not been following what we have been doing to understand this show is about blazing hot Africans.
Na wale watu bado walikuwa bado hawajaungana pamoja na sisi, hii mkutano ambao tunafanya tunaipatia jina ya kusema ya kwamba kuinua juu mikono ya watu wa Afrika, mioyo ya watu wa Afrika, samahani.
We are proud of 3P and what they have contributed, but this is African 3P.
Na tumefurahi sana kwa ujio wenu, kwa sababu hii mafundisho ambayo tuko tunafanya leo ni mafundisho ya kanuni tatu huko Afrika.
And to get the show off and running in the blazing hot way, we're going to have David talk about some of the things he's doing and why he needs a motorcycle, but mostly just share what he has been seeing in his own heart. And we have Innocent who will translate for him in Swahili. Go ahead, David.
Na tutakwenda Tutakwenda kumwachia David na yeye aongee namna gani anavyotumika katika hii kazi ya kanuni tatu hapo mahali alipo, na atakuwa akisaidiwa na Innocent ambayo atakuwa na tafasiri katika lugha ya Kiswahili.
Oh.
Twende.
Kwa majina naitwa David Rubende.
I'm the manager of 3P Nakivale Happiness and Alcohol Healing.
Yeye ni manager wa Three Principles kwa hapa Nigeria Nakivale.
I'm very happy to come to this show today
Anafurahi sana kwa kuwa kwa hii mkutano wa leo
because it's the first show since I've been appointed as manager of Happiness and Alcohol Healing Program.
Anafurahi kwa kuwa hii ndo mara ya kumfanya manager wa Alcohol na Happiness juu ya kitu ya hapa Nakivale.
The time we started this program,
Kwa wakati tulianza hii mpango,
I didn't think if this program can reach at the point we are now.
Yeye hakuwa na wazia inawezi kupanuka kama hivi tulivyopanua.
We started with just a small group of 4 to 5 people in Sudan village.
Tulianza kwa watu ine ama tano kwa hii quartier ya Sudan.
And when Harry appointed me manager of alcohol healing,
Wakati Harry alimfanya manager kwa hii wakati ya alcohol healing,
I was asking myself, how are we going to run this?
Yeye alijiuliza, je, anaweza kutembeza namna gani?
But I thank Harry very much for he's a very courageous man.
Anamshukuru Harry sana kwa kuwa ni mwaminifu ama ni mtu alimkuwa karibu sana.
Now we started this program in only one village,
Walianza kwa hii programme na village moya,
but now it has gone all over the settlement of Nakivale refugees.
Kwa hivi ilishakamata kambi yote mzima.
Today we have more than 10 groups of happiness and alcohol healing
Kwa hivi kunakuwa magroupe karibu 10, ile ya happiness na ile ya wale wa kunywa pombe.
in nine villages.
Kwa hii inakuwa mida ya kenda kuzile mikutano zote zile tunapanua,
In two nine villages.
Na ile iko village kenda zote ziko kwa fasi moya Nakivale.
And this has made me to be very proud.
Na yeye amefurahi sana na amekuwa kweli kwa kuendelesha kazi.
For sure, many people have discovered that 3P Africa is a healer.
Na hii wanagundua kama hii kanuni tatu kweli na uponyaji.
Nakivale is a very big settlement.
Hii Nakivale ni resettlement kubwa sana,
It has almost 40 kilometers squares.
Ina kilomita karibu 400.
And it's a very big space, a very big place.
Nafasi kubwa sana kwa mwenendo wa Nakivale yote.
And the 10 villages are in two different locations.
Kwa hii mavillage 10 iko na mafasi différents kwenye ziko.
Like from here in the base camp to Juru is about 20 kilometers.
Kwa hapa na Julu ni kilomita karibu 20.
And from here to where Janvier is, is almost 20 kilometers.
Na pale pale kwenye Janvier iko naye ni kilomita kama 20.
So to move around the whole settlement
Kutembea kwa hii Nakivale yote mzima
sometimes has come a very big challenge for me as the manager of this program.
kweli Inamkuia ngumu kuvisiter ile magroupe zote kama ye manager.
And I'm facing a lot of challenges when moving around.
Anapata mashida mingi kuyenye anapitia akiwa na kivisiter ile makundi zote,
And the transport is very high and costly.
Na transport inapanda kawaida juu sana na pesa kulingana vile anatembea.
And that's the reason why, as the manager, I'm in need of second-hand motorcycle to support me moving around all these groups.
Na njo vile yeye anatia hitaji lake kupata hii moto yenyewe inaweza kumsafirisha kwenda pahali magroupe zengine.
Because we have seen a very big impact in the sharing of three principles in Africa.
Kwa kweli anapata kwa hii mafundisho ya Three Principles ya Afrika kweli inaendelea kama panuka sana.
In Juru village now we have three programs.
Na huko huko Juru kuko programme tatu.
We have a women program.
Kuko programme ya wamama.
We have also alcohol program.
Bako na alcohol ile ya programme ya Juru.
And also we have the youth program.
Na bako na ile wa vijana kawaida.
And I hope today you are going to hear testimonies from different groups.
Na hapo ndio mtaona matémoignages kwa zile magroupe zote.
They are going to share about what they have experienced in the sharing of three principles in Africa.
Bataongea kupitia ile matémoignages kupitia kanuni tatu vile walifundishwa.
Thank you so much.
Asante kwa yote ile.